Mbunge wa jimbo la Gairo mkoani Morogoro, Mheshimiwa Ahmed Shabiby amemuomba Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba kuongeza juhudi katika kuwawajibisha viongozi wanaojihusisha na vitendo vya ufisadi nchini. Mheshimiwa Shabiby ametoa ombi hilo leo Januari 28, 2026 bungeni jijini Dodoma wakati akichangia mjadala wa hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa Bunge la 13.
Rais hawezi akawa anaangalia mwizi yuko Gairo halmashauri, akaangalia yuko sijui Bukombe, akaangalia yuko Rorya, akaangalia, haiwezekani kitu kama hicho. Na muwe mnafuata ushauri wa kitaalamu, kama tuna vyombo vyetu vya usalama na ulinzi ambavyo vinahusika kwenye masuala ya ushauri, chukueni ushauri, muangalie. Maana sababu wananchi wa sasa hivi sio wajinga, wanajua kabisa hili jengo la fulani, hiki kitu cha fulani, huyu yuko serikalini ni mwizi aliyokubuhu. Na wengine tena wanaenda hata hawana aibu, utakuta wananunulia watu mshikaki, wananunulia nini. Kama hamna wengine, njoo mimi nitawaandikia wezi wote, maana na mimi ni usalama wa taifa kujitegemea, nipo hapa, msiwe na wasiwasi. Lakini nakwambieni katika kitu kinachozungumza, na ndio maana mama amekizungumza hapa, anataka usaidizi kutoka kwa wasaidizi wake, na ndio maana Mheshimiwa Rais alikizungumza kwa uchungu sana. Je, wasaidizi wake mnafanya hizo kazi? Na huko mawaziri msikae tu hapa mnangoja nani atakuwa rais baada ya 2030 nani. Hata sisi huku nyuma, mimi nilikuwa naongea na Maganga. Maganga yuko hapa. Maganga atakuwa maana hata mimi na troti. Maana lazima tujue, msikae huko tu. Kila huyu anataka hichi anataka. Hata sisi huku nyuma tulikuwa tuna troti. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Jafari hapa. Yuko mwingine hapa anataka waziri mkuu. Tunafunda sasa msio na wasiwasi. Tutakwenda huko. Lakini cha mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze, unafanya kazi nzuri. Naomba hapo hapo na timu yako wote, na najua katika timu yako ya mawaziri mlioko sasa hivi wengi ni wazuri, ila muangalie huko chini. Hata hapo wabunge hao wengine usione wapigi kelele na waingia kichwani, wanajua ninachokiongea na wanakielewa. Ukienda sehemu fulani utakuta jumba la fulani, jumba la fulani. Kuna mmoja hapa alijenga jumba akaandika kabisa na jina lake, fulani Tower. Jamani, sasa huko tunafanyaje? Na sisi mnatupa kazi ya ziada. Mtu anayekupenda atakwambia ukweli.